E bana, mambo vipi? Nikukaribishe sana kwenye Hope Vision siku ya leo. E bana, vibe kama lote. Tunahitaji kujua ujuzi wa watu na ujuzi wa nyie ambao mnatazama, au sio? Tutaanza na kitu halisia, alafu tutakuja kuona kanisani wamedevelop vipi. Niko na Mr. Piano, niko na Evantina, mimi naitwa Wizo wa Watu.
Asante.
Welcome Hope Vision, we here.
Asante.
Alright. Yeah, big up. Right. Iko poa sana.
Yeah, asante.
Tunaweza kwa ushujaa wa Mungu eh? Yeah.
Basi mi nadhani tuanze na Musa kwa sababu Musa alicheza mpaka nguo na Daudi, ya Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka.
Daudi tuanze na, yeah, tuanze na Daudi tu. Yeah.
Let's go. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Yeah. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Akiongea Yesu ameongea.
Inatosha, inatosha sana. Sasa tuichukue hiyo tuwapelekee sasa wale vijana wa kanisani.
Yes.
Njoo tuichukue tuone wamedevelop vipi. Twende zetu tena.
Twende Mr. Piano.
Twende zetu hiyo hiyo, twende tena.
Hiyo hiyo. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee.
Yes.
Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Ni uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani?
Eh, bwana hatari sana. Sasa vijana wa kanisani hivyo inakuwa ni nini hiyo? Au ni zile upako zile zinaitwa hiyo.
Ay.
Maana kuna ule uvutaji. Sometimes mtu anaweza akasing hapo watu wanaweza kaimba kwa sababu wanaujua wimbo, lakini the way yeye ameimba wanaweza hata wasijue kwa sababu yeah, ni testing.
Yeah. Yaani unasikia, ndio maana kuna kuimba na kuna kuimba.
Yeah. Wimba okay.
Yaani huyu anasema Daudi kasema, huyu anaimba.
Ah, kwa hiyo
Ndio, na mtu ataimba kwa sababu wimbo anaujua, ni Daudi kasema. Lakini anaimba labda, yani anaimba ili watu waone scary zile na nini.
experience ya okay.
Lakini unakuta hausikii kitu chochote yani. Yaani yaani anakupa vibe ni mpiga kinanda na drums na wapiga vyombo basi.
Vitu kama hizo hapo. Sema by the way ina make sense. Twende nalia.
Asante. Asante.
Nalia. Okay.
Ah, hiyo ndio umeipenda zaidi, eh?
Nalia, yeah, the best now.
Okay, umeipenda pia? Okay.
Nalia moyo kitu kama hiyo.
Twende. Kia. Tupigie kia. Nalia,
Yeah. Umeimba juu sana.
nalia, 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 nilizani nimepata, kumbe nimepatikana ye.
Yes.
Nilijiona ni mzuri, kumbe nimepotea ye. Nikadhani kwamba namhitaji Yesu, sasa nalia ye, nalia.
Iko poa sana. Tuichukue hivyo hivyo kama ilivyo. Hivyo hivyo kama ilivyo. Tumpelekee yule kijana sasa.
Ndio ambaye kaona mdada mgeni kabisa,
Praise team wa kanisa. Kaona sasa kanisani kuna watu wametoka kanisa la pili, kanisa fulani. The way wana the way atakavyoimba.
wamekuja kushiriki pale. Twende
Tuanze.
tusimame tumcheze Bwana. Hey. Nalia, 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 nilizani nimepata, kumbe nimepotea. Nikadhani kwamba namhitaji Yesu, sasa nalia, nalia, nalia,
Kijana wa kanisani ameitengenezea libezi fulani.
Na mawimbi fulani yani ya kuzidi.
Ya kuzidi sana mle. Vitu kama hizo hapo iko poa sana. Tupige nyingine, sio?
Ndio.
Twende na Nani kama mama. Ameimba Christian Bella. Yeah.
Okay.
Ndio tuichape hiyo.
Sasa hiyo hapo aimbe kijana wa kanisani au ndo
Aimbe kwanza yeye. Ile original sasa ile.
Ndio.
Ile yeye aliyoimba. Alafu tuje tumpe sasa kijana wa kanisani. The way atapunch.
Sawa.
Nani kama mama?
Shika hivyo. Nani kama mama?
Twende.
Twende. Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Oye, nani kama mama? Heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama, mama